Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afya Class. Leo tena tumeachilia video nyingine, lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia kuhusiana na tatizo la kutokwa na uchafu mweupe ukeni. Tatizo hili husababishwa na nini? Na je, tiba ya tatizo hili ni nini? Kutokwa na uchafu mweupe ukeni huashiria nini? Unachotakiwa kufahamu ni kwamba uchafu mweupe unaotoka ukeni ukitoka na rangi nyeupe au kuonekana vizuri na pasipo na harufu yoyote, kwa maana au kwa baadhi ya cases inakuwa ni hali ya kawaida. Ingawa mabadiliko ambayo yanaweza kutokea ambayo yakaashiria vitu vifuatavyo, inaweza ikadiagnose kwamba kuna tatizo kwenye mwili wako. Mfano, uchafu unaotoka ukeni ukawa mweupe lakini unaambatana na mabadiliko haya yafuatayo: kutokwa na uchafu ambao ni mwingi, kutokwa na uchafu mfululizo, uchafu ambao unatoka lakini unabadilika rangi, uchafu ambao unatoka lakini unaambatana na harufu. Hivi ni viashiria kwamba uchafu huu sio wa kawaida, kuna tatizo lingine ambalo liko nyuma ya uchafu huu ambao unatoka. Uchafu mweupe ukeni. Uchafu mweupe ukeni ukiwa mzito na kuambatana na harufu pamoja na miwasho, kwa asilimia kubwa huweza kuashiria maambukizi kama vile maambukizi ya fungus au tunasema yeast infections. Kumbuka, kama nilivyosema, kutokwa na uchafu ukeni hutokea kwa kawaida katika mzunguko wako wa hedhi. Hili ni swala la kawaida kwa baadhi ya wanawake katika mzunguko wa hedhi hupatwa na hali hii ya kutokwa na uchafu ukeni, lakini baadhi ya mabadiliko katika kutokwa na uchafu ukeni yanaweza kutokea kutokana na hali fulani za matibabu au inaweza kutokana na maambukizi ya magonjwa mbalimbali kama vile fungus. Na nimekutajia au nimekuorodheshea ni saini zipi au ni vitu gani ambavyo ukiviona kwenye huo uchafu inaweza kukupa kiashiria kikubwa kwamba uchafu huu unamaanisha kuna tatizo au kuna maambukizi ukeni. Fahamu kwamba majimaji ambayo pia husaidia kuweka uke safi na bila maambukizi yanaweza pia kuongeza hali ya kutokwa na uchafu ukeni mweupe, ambapo uchafu huu ni asilia kabisa, lakini rangi yake, kiwango au kiasi chake kinaweza kutofautiana. Hapa inategemea na umri wako, mahali ulipo katika mzunguko wako wa hedhi na sababu zingine kama hizi. Mabadiliko kadhaa hata hivyo yanaweza kuashiria hali fulani ya kiafya. Haya yanaweza kujumuisha mabadiliko makubwa katika rangi ya uchafu unaotoka ukeni pamoja na kuwepo kwa harufu. Ni vizuri zaidi kufanya uchunguzi au kuongea na wataalamu wa afya endapo unapata mabadiliko haya ya kutokwa na uchafu ukeni ambao haukuwepo hapo nyuma. Ili ikiwa kuna tatizo lolote au kuna mabadiliko yoyote, ufahamu mapema na kupata msaada wa kitaalamu kwa haraka kabla ya tatizo halijawa kubwa. Sasa nimekutajia aina mbalimbali za uchafu ambazo zinatoka ukeni na kukuonyeshea angalau ABC kuhusiana na nini kinaashiria endapo uchafu wa aina fulani ukitoka ukeni. Hizi ni baadhi ya aina mbalimbali za uchafu ukeni, na aina hizi mara nyingi huweza kulingana au zimewekwa kulingana na rangi. Namba moja, tunazungumzia uchafu mweupe ambao unatoka ukeni. Tunazungumzia white discharge. Kutokwa na uchafu mweupe ukeni kwa asilimia kubwa ni kawaida, lakini kama nilivyosema, tatizo hili au uchafu huu ukitoka ukaambatana na viashiria ambavyo nilivitaja hapo nyuma, tunaweza tukazungumzia habari nyingine kwamba kuna tatizo au kuna infection kwenye mwili wako. Mfano kama nilivyosema, endapo uchafu huu unatoka ni mzito, hata kama ni mweupe lakini ni mzito, unaambatana na harufu, unaweza kuwa kiashiria cha maambukizi kama fungus sehemu za siri.
Uchafu huu kama nilivyosema unaweza kutokea mara nyingine katikati ya mzunguko wa hedhi au karibu na mzunguko wa hedhi au karibu na wakati wa kuanza kwa mzunguko wa hedhi au mwishoni mwa mzunguko wako wa hedhi. Kawaida ya uchafu huu unakuwaga mweupe, lakini pia unakuwa wenye kuvutika, usio na harufu mbaya kama ni uchafu wa kawaida. Uchafu mweupe mithili ya maji, tunasema clear and water discharge. Karibu na kipindi chako cha yai kutoka au kipindi cha ovulation, unaweza kupata uchafu fulani ambao ni mweupe lakini unaovutika zaidi na unafanana kabisa na ule ute ambao mwanamke akisisimka zaidi kihisia wakati wa kufanya mapenzi hutoka au wakati fulani wa ujauzito. Uchafu wa brown au uchafu mwekundu. Kutoka na uchafu wa kahawia au wenye rangi kama ya damu ni hali ambayo inaweza kutokea wakati au mara baada ya mzunguko wako wa hedhi. Unaweza pia kupatwa na hali ya kutokwa na damu kidogo katika hedhi. Hii kwa kitaalamu hujulikana kama spotting. Kutokwa na uchafu kunakotokea wakati wa kawaida wa kipindi chako cha hedhi na baada ya kufanya tendo la ndoa huweza kuashiria pia hali fulani ya kiafya. Na kutokwa na damu mapema kunaweza kuashiria kuharibika kwa mimba ikiwa wewe ni mjamzito pia. Kwa hiyo saini zote hizi ni vizuri kuziangalia, uko kwenye kipindi gani? Je, ni mjamzito au sio mjamzito? Uko karibu na kipindi cha hedhi au baada ya kipindi cha hedhi? Je, uchafu wa aina hii unatoka wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa? Kwa vitu hivi lazima uvijue, na ndipo vitakapotusaidia kudiagnose what kind of diseases au ni aina gani ya tatizo ambalo linakusumbua. Uchafu wa njano au kijani, tunazungumzia yellow or green discharge. Kutokwa na uchafu huu ukeni wa manjano au kijani kibichi, hasa ikiwa ni mzito na ukaambatana na harufu mbaya, ni kiashiria kwamba kuna tatizo la kiafya. Hivyo hakikisha unapata msaada wa kitaalamu. Chanzo kikubwa cha kutokwa na uchafu ukeni. Kutokwa na uchafu ukeni ni utendaji mzuri wa mwili unaotokana na mabadiliko ya asili katika viwango vya vichocheo aina ya estrogen. Lakini kiasi cha kutokwa na majimaji au uchafu ukeni kinaweza pia kuongezeka kutokana na kuwa kwenye kipindi cha yai kutoka au ovulation au msisimko wakati wa kufanya mapenzi au matumizi ya vidonge vya kudhibiti uzazi au ujauzito. Lakini basi, rangi, harufu na muonekano wa uchafu unaotoka ukeni unaweza kuashiria mabadiliko au tatizo fulani la kiafya mwilini, ikiwemo mabadiliko ambayo yanatokana na kutokuwa na usawa wa bakteria wa ukeni au maambukizi mengine kama vile maambukizi ya fungus, PID na kadhalika. Hiyo ni kwa sababu basi pia idadi ya bakteria wanaoongezeka wanasababisha maambukizo zaidi kutokea ukeni. Hapa kuna baadhi ya maambukizi ambayo yanaweza kupelekea shida hii ya kutokwa na uchafu ukeni. Maambukizi ya bakteria, hapa tunazungumzia bacterial vaginosis. Bacterial vaginosis ni maambukizi ya bakteria ambayo husababisha kuongezeka kwa uchafu kutoka ukeni ambao una harufu kali na wakati mwingine kuwa na harufu kama ya shombo ya samaki. Na hapa ndipo wale bakteria wabaya wanazaliana kwa wingi zaidi kuliko wale bakteria wazuri eneo la ukeni. Kutokwa na uchafu kunaweza pia kuonekana kwa rangi ya kijivu. Uchafu huu unaweza kuwa mwembamba zaidi na majimaji, na katika hali nyingine maambukizi ya aina hii hayaonyeshi dalili yoyote. Ingawa ugonjwa wa bacterial vaginosis hauambukizwi kupitia mawasiliano ya ngono, una hatari kubwa ya kuupata ikiwa unafanya tendo au umepata mwenzi katika vipindi vya hivi karibuni. Maambukizi haya yanaweza pia kukuweka katika hatari kubwa ya kupata maambukizi au magonjwa ya zinaa. Hapa tunazungumzia habari ya sexual transmitted diseases. Tatizo lingine ni trichomoniasis. Trichomoniasis ni aina nyingine ya maambukizi ambayo chanzo chake kikubwa ni parasite. Kawaida huenezwa kwa mawasiliano ya ngono. Huu ni ugonjwa wa zinaa nikiwa na maana hiyo, Lakini pia unaweza kuambukizwa kwa kutumia vitu kama vile taulo na nguo za kuogea. Nusu ya watu walioathiriwa hawana dalili zozote. Kwa infection hii inaweza kukupata na usionyeshe dalili zozote, lakini kwa wale wenye dalili mara nyingi wataona kutokwa na uchafu wa njano, kijani au povu na harufu isiyofaa ukeni. Maumivu, kupata uvimbe na kuwasha kuzunguka eneo la uke, na vile vile wakati wa kukojoa au kufanya tendo la ndoa ni dalili za kawaida sana kwa mtu mwenye maambukizi haya. Maambukizi ya fungus, ama hapa nazungumzia yeast infections. Maambukizi ya fungus hutokea wakati wa ukuaji wa fungus unapoongezeka kwenye eneo la uke na husababisha kutokwa na uchafu mzito ambao mithili unakuwa kama maziwa ya mtindi na mweupe pia. Dalili zingine ambazo unaweza kuzipata ni kupata muwasho mkali eneo la ukeni, lakini wakati mwingine pia unaweza kupata miwasho wakati wa kukojoa, lakini pia unaweza kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Mambo yafuatayo pia yanaweza kuongeza uwezekano wa kupata maambukizi zaidi ya fangasi sehemu za siri: kuwa na msongo wa mawazo, magonjwa kama kisukari, matumizi ya dawa, baadhi ya dawa ambazo zinashusha kinga mwili, kuwa na mimba au mjamzito, matumizi ya baadhi ya antibiotics hasa kwa muda mrefu zaidi na kadhalika. Ugonjwa wa kisonono, gonorea, lakini pia tunazungumzia na ugonjwa wa chlamydia. Kisonono na chlamydia, haya ni magonjwa ya zinaa pia ambayo yanaweza kusababisha kutokwa na uchafu ukeni usio wa kawaida kutokana na maambukizi katika eneo husika. Na mara nyingi uchafu huu unakuwa na rangi ya manjano, kijani kibichi au mithili ya mawingu. Unaweza pia kupata hali ya maumivu wakati wa kukojoa, maumivu ya tumbo, kutokwa na damu ukeni baada ya kujamiiana na kutokwa na damu katikati ya mzunguko wako wa hedhi. Lakini pia baadhi ya watu katika steji hasa za mwanzoni hawaonyeshi dalili zozote. Kuna tatizo lingine ambalo ni genital herpes. Ugonjwa huu ni miongoni mwa magonjwa ya zinaa pia ambayo yanaweza kusababisha kutokwa na uchafu mzito ukeni, huku kukiwa na harufu kali hasa baada ya kufanya tendo la ndoa. Vidonda na malengelenge pia yanaweza kutoka sehemu za siri pamoja na kutokwa na damu katikati ya mzunguko wa hedhi na kupata hisia ya kuwaka moto wakati wa kukojoa. Kuna ugonjwa wa PID, hapa nazungumzia pelvic inflammatory disease. Kutokwa na uchafu mwingi na wenye harufu mbaya pia ambao unaambatana na maumivu ya tumbo hasa baada ya tendo au wakati wa hedhi au kukojoa kunaweza pia kuashiria ni maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi vya mwanamke, ambapo hapa tunazungumzia PID, pelvic inflammatory disease. Na hali hii hutokea wakati bakteria wanapofanikiwa kupenya kwenye eneo la uke na kufika hadi kwenye viungo vingine vya uzazi, na inaweza kusababishwa pia na magonjwa kadhaa ya zinaa ambayo yameachwa bila kutibiwa. Hapa nazungumzia magonjwa kama chlamydia na kisonono pia. Magonjwa haya endapo hayajapata tiba yanaweza yakaathiri na kupelekea pia wewe kupata shida ya PID. Kuna maambukizi ya HPV. Hapa nazungumzia Human Papilloma Virus ambayo ni virus wanaopelekea saratani ya shingo ya kizazi. Maambukizi ya virusi hawa ya Human Papilloma Virus ambapo maarufu hujulikana kama HPV huweza kuenezwa kwa njia ya kujamiiana na yanaweza pia kusababisha saratani ya shingo ya kizazi. Ingawa unaweza usiwe na dalili zozote, aina hii ya saratani inaweza kusababisha baadhi ya dalili hizi pale ambapo dalili zitaanza kuonekana: kutokwa na damu, uchafu wa kahawia au majimaji yenye harufu mbaya ukeni, kutokwa na damu isiyo ya kawaida katikati ya mzunguko wako wa hedhi au baada ya kujamiiana, kupata maumivu wakati wa kukojoa au kuongezeka kwa hamu ya kukojoa. Katika hali za nadra sana, kutokwa na majimaji ya hudhurungi au damu kunaweza pia kuwa ni ishara ya saratani katika maeneo kama endometrium, tatizo la fibroids au ukuaji mwingine wowote wa seli. Ikiwa una dalili kama hizi, Hakikisha unapata msaada mapema kutoka kwa wataalamu wa afya. Lakini pia kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na tatizo hili la kutokwa na uchafu sehemu za siri au kutokwa na uchafu mweupe ukeni. Lakini kama hujabonyeza subscribe button, na kukumbusha please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. Cheers.